Jina mimi naitwa ndugu Filbert Bayi. Kwa vyeo vingine naweza kusema pengine ni mwenyekiti wa bodi za shule za Filbert Bayi Dar es Salaam na Pwani, alafu vile vile ni katibu mkuu kamati ya Olympic na mjumbe wa chama cha riadha Tanzania. Lakini kwenye majumuiko haya mimi nimekuja kama mimi na nimekuja kwa nia ya kuangalia na kuweza kufanya chochote ambacho pengine kitasaidia mashindano haya kuweza kuendelea vizuri na kufanya vizuri katika siku zijazo. Nimekuja jana hapa na leo nimeangalia mambo yanavyoenda, na kwa kweli niseme tu kwamba mashindano haya ya Tulia Trust ni mashindano ya kwanza kwa Tanzania kuhusisha michezo ya kiwanjani. Tuna mbio nyingi sana hapa Tanzania. Ukianzia na Kilimanjaro ambayo ni kubwa sana, hawafanyi michezo ya kiwanjani. Tumesahau kwamba sisi ushiriki wetu mkubwa na kuleta sifa nchi hii ni kwenye michezo ya kiwanjani. Na tangu awali nilipoona hili la Tulia Trust kuandaa mashindano kama haya na kuhusisha na kiwanjani, wachezaji wengi wamehamasika na sisi viongozi tumehamasika na tumekuwa tukitoa ushauri kwenye mambo mengine ya kiufundi, na ninashukuru kwamba pamoja na kwamba gharama ni kubwa, Tulia Trust na watu wake wameweza kuendelea kufanya mashindano haya tena mwaka huu tangu yalipoanza, isipokuwa mwaka jana kwa sababu ya COVID hayakuweza kufanyika. Lakini niseme kwamba mimi binafsi tunataka tuone kitu kizuri, kwa sababu kitu kizuri kwa wachezaji, kitu kizuri kwa wale wanaoandaa, yani wale waandaaji, na kitu kizuri kinaletwa vile vile na wataalamu. Bila wataalamu tutaendesha mashindano haya kiholela, alafu baadaye wote sisi tuliohusika kwenye michezo hii tunaonekana wote hatujui. Lakini mpaka sasa hivi niseme tu kwamba mambo mengi yamekamilika, na niwapongeze wafanyakazi wa Trust, Tulia Trust kwa kazi nzuri ambayo wameifanya mpaka sasa hivi. Alafu naona leo asubuhi kuna semina ya ufundi ya waamuzi ambayo ni muhimu sana. Hawa waamuzi ndio wanaoendesha mashindano. Bila kuwa na mafunzo imara, mafunzo yenye kutoa elimu ya waamuzi, itakuwa sio rahisi kushiriki mashindano makubwa kama haya. Mji wa Mbeya mnavyoona ni mji ambao una watu wengi, nafikiri ni moja ya manispaa ambayo ina watu wengi, na mbio za marathon, half marathon zinakimbiwa barabarani pamoja na 21 kilometers. Ukiacha kiwanjani hapa haina matatizo makubwa sana katika usalama wa wachezaji wetu, lakini usalama mkubwa ni kwa wachezaji wa barabarani ambao nina uhakika polisi wa usalama barabarani wapo, wale waamuzi wengine ambao tunao wapo, wasaidizi wengine kwa upande wa usalama wa wachezaji wapo. Na niseme tu kwa kweli nilivyoona hapa ni jambo zuri sana, ila tu niseme kitu kimoja, niliotoa ushauri kwamba haya mashindano ya track, yani ya kiwanjani, yangefanyika siku moja kabla ya marathon, kwa sababu leo utapiga mistari hapo, mnaona uwanja hujapigwa mistari bado. Utakapopiga mistari maana yake ni kwamba sijui wanatumiaje uwanja hata wanapamba marathon, kwa sababu mashindano haya ya track yatafanyika mchana baada ya marathon. Huwezi kufanya wakati marathon inaendelea, kwa sababu watakaporudi wale wa marathon na wa kilomita 21 wanaweza wakakutana pamoja ikawa vurugu kiwanjani, na lazima tumalize kwanza marathon na kilomita 21 alafu ndio ianze track. Lakini uwanja huu hatukimbii kama ulivyo sasa hivi hapa. Tunalazima waweke mistari. Nina imani wataweka mistari, na baada ya kuweka mistari sasa kesho inaanza marathon. Sijui uwanja utakuwaje baada ya marathon. Alafu mchana tunakimbia mbio za barabara za kiwanjani. Sasa nina wasiwasi kwamba ile mistari ambayo ilikuwa imechorwa leo, kesho baada ya marathon isionekane kwa sababu ya watu wengi kukimbia kwenye ile mistari hawa wa mbio za nje. Sina uhakika mlango wa kutokea kama ndio huu au kuna mlango mwingine. Na kama ni kuanza ni pale, maana yake ni kwamba watazunguka uwanja mpaka hapo, wataenda hivi. Na watakapomaliza watapita tena hapo, watarudi tena hivi. Sasa hizi technical issues wakati mwingine lazima tuziangalie. Na ninaomba sana viongozi wa Trust, Tulia Trust, pamoja na mama mwenyewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, atusaidie na atukubalie sisi maombi yetu ya kwamba michezo hii kwa umaarufu wake ifanyike siku ya Ijumaa, imalizike kesho tunasherekea, tunakuwa kwenye sherehe za mbio za barabarani, kutakuwa kuna vurugu yoyote. Lakini nasema tu kwamba mpaka sasa hivi nimefurahi, uwanja unaonekana bado mistari, niwapongeze kwenye hilo. Alafu nimpongeze na Mheshimiwa Tulia vile vile kwa ya kuwa na mawazo kama haya. Tunaomba sana, tuna races kama 50 na ngapi sijui 100 na kitu hapa Tanzania. Ninaomba hao wengine wote ambao wanaandaa hizi mbio kama hii, sehemu yote ambayo kuna kiwanja kama Dodoma, kama Arusha, sijui kama Kilimanjaro, kuna uwanja wa CCP pale. Wangeanza na mashindano kama haya ya kiwanjani, nafikiri michezo ingerudi sawa sawa, kwa sababu sasa wanakosa wachezaji wetu, ndugu zangu, ni mashindano. Hawana mashindano. Wanafanya mazoezi wachezaji Arusha, Zanzibar, Pwani, Dar es Salaam, Dodoma, wapi wanafanya mazoezi, lakini hawataka kukimbia wapi? Mashindano ya kiwanjani hawana. Lakini tukiwa na mashindano kama haya kila mara, mimi nafikiri itaboresha zaidi time zao, watafanya mashindano na hawatakuwa na malalamiko ya aina yoyote, kwa sababu wanahitaji mashindano kwa kweli. Mimi hizo haya mabishano nayasikia watu wanalalamika, kwa nini waje wa Kenya, kwa nini waje wa wapi, kwa nini waje wa nchi za nje, sijui nani. Mimi sioni kama ni afya kwa sisi kwetu sisi. Ninasema hivi kwa sababu gani? Leo tunataka tulete wachezaji wetu ambao wako kwenye kambi huko Arusha, wanakwenda Olympic Games, wanajiandaa. Sawa? Wanataka kujijaribu. Tusipowaleta hawa Kenya ambao ni wakali kuliko sisi, sidhani kama watakupata watu wa kujijaribu. Watajaribu na nani? Na wengi tunaogopa haya mashindano haya kuleta watu kutoka nje, tunafikiria sana pesa kwamba wakija wa Kenya watachukua pesa zote, si ndio? Wakwetu wanalalamika kwa sababu zile pesa kama wasipokuja wa Kenya tutachukua sisi. Kuchukua pesa ni jambo moja, lakini kufanya vizuri ni jambo lingine. Unanielewa? Sisi hapa tunataka tufanye vizuri, wachezaji wetu waweze kujipima vizuri, na hao wengine ambao hawaja qualify pengine kwenye Olympic Games, ambao hata hawako Arusha kwenye kambi, nao watajijaribu na hao wa Kenya ambao wanatusaidia sana kwenye kasi, yani time, kwenye muda. Sasa mimi nafikiri hakuna mashindano duniani hawaaliki wachezaji kutoka nje. Na haya mashindano ya Tulia naweza nikasema ikiendelea inaweza kuwa ya pili baada ya Kilimanjaro. Na kama Kilimanjaro wanaalika, kwa nini na Tulia wasialike watu kama hao? Na inawezekana hawalipii chochote, ni participation tu. Wanachohitaji wao ni kuchukua kushiriki. Wala Tulia Trust haitaingia gharama. Wachezaji wetu watapata ushindani. Sasa mimi nataka niwashauri wachezaji wetu wa Tanzania wasiogope ushindani. Fanya mazoezi. Kama unaogopa hela zitaenda Kenya, Uganda, wapi, Ethiopia, hela hizi zuia wewe, yeye ndiye atakayezuia hizi hela ili afanye vizuri, sio kuwazuia. Labda sasa wazungumzie idadi. Idadi, wasema pengine walete Uganda wangapi, wa Kenya wangapi, lakini wasiseme wasije. Kwa sababu hatutakuwa na, kwa mfano sasa hivi anakuja bwana Simba, anakuja hapa. Simba ka qualify, Failuna ka qualify, si ndio? Anapokuja hakuna upinzani, wanakwenda kushindana na nani? Utapimaje uwezo wake wa kujiongeza kwamba amejiongeza tangu alipo qualify mpaka sasa hivi amejiongeza? Utajuaje kama hakuna mtu anayeshindana naye?